Confess. Confess.
Sema ukweli kabisa.
Useme kweli.
Mimi nangoja useme ukweli ama niongeze dose.
Mali iko wapi?
Confess.
Ongeza dose.
Confess.
Mali yangu iko wapi?
Mimi ndiye niliambia le tubadilishe kila kitu.
Ehe.
Kwa hivyo leo pia ulihusika?
Aniandikishe mimi. Kwa hiyo tukiwa na mother in law.
Mbona anakutaja?
Okay, kama uliongea na mimi.
Daktari ulisema alikuwa amefungwa macho kabisa, huyu hakuwa anaelewa kitu.
Eh? Mbona mimi sina mali yote?
Huyu alikuwa amefungwa, hakuwa anaelewa kitu, ndo maana
Hakuna mali yote imeandikwa kwa jina yangu.
Na nilikwambia
We've not been communicating. There's nothing we've been doing.
Hebu tuondokee, tuondokee, hatutaki maneno zako.
There's nothing we've been doing.
Tuko na mtoto wa kushughulikia na masaa zimeenda.
After all that time,
Tumeshinda hapa tukikutafuta airport ukiwa na wanaume wengine huko. Uachane na mtoto yangu.
after all that time,
Hebu twendeni.
Ma'am, tafadhali. This is not the way you can solve things.
Hebu enda tafadhali.
no.
Which things are we solving?
Mary, Mary.
Which things are we solving?
Hmm?
Which things are we solving?
Ma'am, tafadhali.
How?
Calm down. Just imagine, unaona ako na mimba.
I came down when this lady came into my house. Do you understand?
You see, she's pregnant.
What has he been doing for me?
You can't do this to me.
Ulikuwa unafanya nini wakati ulikuwa huko?
No, no, no.
Ulikuwa unanifanyia nini kama mama?
I'm really sorry.
Sitaki kusikia, sitaki kusikia.
I now have a
Nimekuwa nikimtumia pesa, tumekuwa tukisave na yeye pesa.
Hebu songa, enda, enda, enda.
Please, ma'am.
We can't do that.
Ma'am, please.
I now have I have a family.
Leave my children alone.
Bro.
Yes, I have.
Leave my children alone.
Unasikiza bro. Udem tumegrow na huyu for this little time, tumegrow. Unaona I still have a new family.
Hello wanangu nguvu, wanangu badi, watu wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazina. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, kwa kweli unajua mambo yamekuwa mengi sana na tunazidi kufuatilia kiundani tuweze kujua ni vipi Mary anapata kile kitu chake angalau ili aweze kutabasamu. Mambo mengi sana yamehappen kwenye maisha yake. Ni kitu ambacho kwa kweli mimi sikutegemea itafika level hizo, lakini tunazidi kupambana tuweze kujua ni vipi vipi mambo inakuwa ili mambo ikuwe fresh barida, na naamini kabisa tukiwa na Daktari Namwanga kila kitu kitaflow vizuri na ili aweze kupata mali yake. Kwa kweli Ray amekuja kugundua kuwa si kupenda kwake na yale yote ambayo alikuwa anafanya na kumdharau mwanamke ambaye ni mzuri Mary, ambaye amekuwa akipambana na yeye kwenye maisha, amesema kweli hataweza kufanya tena. So tunazidi kufuatilia kiundani na daktari alisema kuwa anatupa mwelekeo ili tuweze kujua ni vipi vipi mambo inakuwa fresh fresh barida. Anakuaje na nini bro?
Niko poa na nashukuru Mungu sana. Hii mambo yote imenifanyikia, kama si daktari kunionyesha mambo yenye ilikuwa inanifanyikia bila mimi kujua, ningekuwa pabaya sana. Na nasikia saa zingine nasikia ile uchungu kuwa mamangu mzazi bado amehusika sana kwa kufanya vitu kaa hii mbaya, eh? Na mimi hii vitu yote tumepitia, mam, nilikuwa nakaa nikijua mimi ni kijana yako.
Raymond, nimekwambia vitu zako zote niko nazo na nimeandika kwa jina langu kwa sababu mimi nataka zikuwe kwa jina lako. Unajua mimi niliona utaharibu na wanawake vile unakuanga na wanawake wengi.
Na wacha nizungumze kidogo.
Wanawake wagani?
Unajua hii mambo kama watu wengi wanapitia pale nje na wanaogopa kuongea. Mimi naambia mtu yote ambaye ako na tatizo kama hili na anataka kufuatilia mambo yake, labda kama wewe ulikuwa unatumana pesa lakini huoni ile pesa inafanya nini, si ni kweli?
Kabisa.
So mtu akiwa na kitu kama ile, hata kitu yote, mimi hakuna kazi ambayo siwezi ifanya. Na huyo mwanamke ambaye ulikuwa unasema yuko hapa sasa hivi na tunataka kumsikiza kutoka kwake.
Mgani? Mama mgani?
Unajua uoni, ndio maana nimekuambia
Umuoni?
Mama mgani?
anaitwa Liz, unamjua?
Liz, kuja ukaa hapa.
Ah, Lizi. Lizi, habari? Umekuja?
Nimekuja.
Oi, mimi niliharibiwa macho.
Na nani?
Si aliharibiwa macho.
Uliharibiwa macho? Eh?
Yule daktari bado.
Huyu mwanamke mchawi huyu. Huyu mwanamke mchawi ndio ulikuwa unasema.
Yule daktari tena ako huko.
Eh?
Ai.
Wewe umekuja hapa kufanya nini? Eh? Huyu mwanamke wewe
Si mimi ni bibi yako.
Munirudishie mali yangu.
si bibi yangu, wewe si bibi yangu.
Mimi ni bibi yako Liz.
Munirudishie mali yangu yote.
Oh babe, mbona
I
Wewe si
unikataa?
trusted you people.
wacha kunishika, mimi si bwana wako.
Mbona unikataa? Si unajua nakupenda.
Unajua tuko hapa hizo mali ambazo mama amesema kuna mali ambazo uko nazo, tunataka kuconfirm ni kweli uko nazo?
Hakuna, mama ndiye alikuleta.
Kuja ukaa hapa nani? Ukaa hapa.
Mali. Sina mali mimi. Hakuna mali ya mtu niko nayo.
Hii plot umenunuliwa juzi. Nani alitoa amri ya kununuliwa plot?
Mimi kitu niko nayo ni mtoto wako.
Hakuna, hata huyu mtoto sioni kama ni wangu.
Niko na mtoto wako.
Nikuulize, hauna
Huyu mamangu ndiye ameshirikiana.
Liz, si kuna plot ile tulinunua na tukasema tuandike jina langu na ingine jina lako ndio tuweze kushikanisha mambo, ndio hata bwana yako kama anaweza kataa maneno ya
Ai mam.
Na hii gari ingine.
Mam, kwani unasahau mambo?
Eh? Hii gari ingine imepeleka wapi?
Wewe umemfanya kipofu mpaka akasahau kila kitu.
Yaani Ray.
So wewe bado
Na wewe nitakuadhibu mpaka useme ukweli.
uko kichwa ngumu. Mama, huyu ni shetani mgani uliniletea?
Daktari, siwachane tu na mambo.
Yaani Ray.
Mama, huyu ni shetani mgani uliniletea?
Yaani sweetheart, unanigeuka.
I can't believe it.
I'm not your sweetheart.
You are my sweetheart.
I'm not your sweetheart.
Wewe ndio ulinileta hapa.
For heaven's sake, if you repeat that again, I'll beat the hell out of you.
I'm not your sweetheart.
Uliniambia uko unataka kukuwa na amani.
This is what you've been doing with my mother. Huh?
Raymond, Raymond,
Uliniambia huyu alikuacha.
Can't believe this.
Nilimwacha
Raymond, wacha mambo
I can't believe
Sasa
mingi, wacha tuongee hii maneno iishe. Si unaona sasa,
mama yangu ndiye amenichanganya. My love, my love,
utakuwa mwenye boma.
Ona, subiri
please.
si unaona
kidogo.
Mimi usiniite your love sahi.
sasa vile mambo imekuwa.
Baby, come on.
Mi nataka tu pesa zangu.
Liz.
Baby, we're trying to solve this.
Pesa gani?
I trusted you people and nimeshaona nyi watu si watu wazuri.
Come on, baby. After
Unajua sasa, subiri kidogo, subiri kidogo.
Nimeshawaona.
Unajua sasa Liz na mam mnacheza hapa mchezo ambayo sitaki hiyo mchezo. Huyu anasema huyu ako nayo, huyu anasema ako nayo. Nani ako nayo kati yenu? Iko kwa nani?
Unasema tunacheza mchezo na tulikuja tukasema sisi tumeomba msamaha na hatutarudia tena, lakini hakuna kitu yake niko nacho.
wewe unasema umeomba msamaha, mbona useme ukweli? Hiyo mali yenye madhe alikuandikia, mbona hamkuniuliza?
Hebu mfungie macho ndio aone vizuri.
Hmm?
Wewe kwanza daktari, mfungue hii macho ndio maana anaongea
Daktari, hata huyu anafaa kuadhibiwa huyu. Hmm?
Raymond, wachana na mambo mingi.
hata
Mambo mingi aje? Unafanya vitu behind my back and you call me your son.
Sasa mambo ikishafanyika sasa inafaa tutengeneze, ndio mambo ikuwe mzuri na boma ikuwe.
There's nothing like that, mom. So are you happy now? Are you happy now?
Nikuwe happy nikiwa kipofu sioni namna hii.
After hurting me. Me, your son, you hurted me this much.
So now you are happy, you are happy that I can't see you.
Are you happy now?
Unajua mnatuzungusha mkituharibia muda.
Hata endelea kaa hivyo. Endelea kaa hivyo kwanza.
Sawa sawa.
Hatuko, mimi siko hapa kupoteza muda. Mtu ambaye niko na kazi mingi.
my husband le.
Baby, come on.
I'm not your baby.
Hebu sikiza hapa.
I'm not your baby at all.
Sikiza.
We can't throw away all those years.
I trusted you people.
I've been blinded.
You of all people.
Hebu sikizeni, sikizeni.
Nilikutrust na my love.
Mimi hakuna kitu yako niko nayo Mary. Ujue hivyo.
Really? Really?
Mimi tunatafuta huku na tuna haso haso huku.
Wewe kwanza hata unafaa uitiwe unafaa uitiwe hata.
Na wasiwasi na nani? Na wasiwasi na nani?
Na le.
Daktari.
Wewe una hustle wakati mmeenda kuniwekea madawa.
Huyu mama anaongea ukweli daktari.
Madawa. Si
Mm.
Eh?
nilisema mimi si hakuna madawa nimeendea.
Unajua nimempa nafasi aweze kuongea, lakini naona ni kama anapoteza.
I'm very disappointed in you. Hmm?
Wacha nimpe tena dakika zingine
How?
Very disappointed.
tatu mbili nione kama atasema ukweli.
Mnajua naumwa na macho nyinyi.
How?
Aki simumalize hii mambo niende hospitali.
Mama, endelea kukaa hivyo kwanza. Huyu ni shetani mgani ulileta kwa maisha yangu?
Raymond, hivyo ndio unasema,
Hey, shetani tena.
Amefanya nimetupilia miaka yoyote na huyu
Shetani tena.
mimi nimekuwa
mwanamke wangu.
Nilikwambia kuna rafiki
shetani. Baada ya kukuliko,
Mimi nataka
yangu alikuwa amenidanganya. Twende huko kwa waganga.
badala ya kukuzaa
wewe
Mama, unapiga kelele.
ukatoshana vile
Unajua you are making a lot of noise.
Saa hii
unajua vile nasikia
You know the problem with you, unaongea mambo mengi na ulipewa nafasi uongee na uwezi kuongea kitu ya maana.
ni macho, ni macho, ni macho.
Eh?
Unajua mimi niko kwenye hii dunia kusaidia watu ambao wanapitishwa maisha magumu. Yaani mtu anahangaika anatafuta hela zake ili ajiendeleze yeye pamoja na familia yake na maisha yake, lakini kuna watu wako kwa hii dunia kuweza kuharibu maisha ya watu wengine. Na watu wao ni kama wewe mama na wewe Mary.
Liz. Mimi ni Liz, tafadhali. Na mimi Liz siwezi, nimesharudia. Siwezi enda huko kwa waganga tena ndio nipate mali yenyewe.
Kwa hivyo
Na
utarudisha hiyo mali yote.
ulikuwa umeenda huko ili ubaki na hiyo mali yote. Kwa hivyo ni wewe uko nayo. Umesikia mwenyewe ameconfirm.
So umekubali.
Lazima arudishe mali yangu, mali yangu yote irudi, irudi.
So umekubali. Hmm?
hiyo wakati nilikuwa nimedanganywa rafiki yangu, lakini hakuna kitu nilikuwa mlinipea.
Umekuwa ukitumika na mami hii muda yote. Hiyo yote mlikuwa mnataka kunifanyia hivyo ndio mniangamize na mom, si ndio?
Sasa hiyo ndio imenifanya mniharibu macho.
Wewe endelea kaa hivyo kwanza mom. You don't have an opinion on this matter. Eh? You really deserve whatever you're having now.
Kwanza mam ndiye aliniambia tufanye hivyo.
Basi
Sasa saizi nani ndiye aoni?
Wewe sasa nani unasema
So si rafiki yako alisema usifanye hivyo tena?
Si hata mam pia alisema tufanye hivyo.
Really, mom?
Kasema tufanye nini?
Really?
Eh?
Nikafanya tusema nini?
unasema nini?
Tuliadvisiwa
Sielewi.
Mnasema tufanye nini?
na rafiki yangu.
Eh?
Mnasema tufanye nini?
Urudishe mali yangu.
Unajua
Nirudishieni macho yangu, nitawarudishia mali yenu.
ni
Ah, you can't be now. So mali yote lazima useme ukweli. Hii vitu yote umekuwa ukifanyika. Yaani umekuwa ukitumika na mama.
unajua tuko hapa kuharibu muda. Mimi siko hapa kuharibu muda. Unajua niko na kazi mingi za kufanya na mambo mingi ya kufanya. Mimi nimekupa nafasi uweze kuongea, na kama hutaki kuongea, najua nitadili na wewe hapa saa hii.
Daktari. Sasa mmekataa kunisikia. Mmekataa kusikiza kabisa kabisa. Kwa hivyo hizo mali zenu mnasema basi niko nazo, ni mimi niko nazo basi.
Eh,
Mtanipeleka wapi?
Ati
uzirudishe.
Mama, mbona akili yako inakuanga sawa?
Mtanifanyia nini?
wewe unaanza kwa kiburi.
Mtanifanyia nini?
Unaanza kwa kiburi wewe.
Uzirudishe.
Nilikuambia aje?
Fanyeni vile mnataka, fanyeni vile mnataka.
Nilikuambia vizuri utakosana na wewe vibaya kabisa.
Hapana, fanya vile mnataka.
Really?
Kwa hivyo hata pia mimi unaniambia nifanye kenye nataka.
Si ndio sasa mmekataa kunisikiza? Si nikusema ya kwamba
Hii kiburi yote unatoa wapi?
Mimi nataka tu mali yangu.
Hii kiburi yote unatoa wapi?
mshaamua niko na mali yenu.
Mary.
Nirudishie mali yangu.
Basi niko nayo.
Nirudishie mali yangu.
Hiyo mali yote nataka irudishwe.
Umesikia mahali mali iko
Eh, nimesikia
Hiyo mali yote irudishwe.
na umesikia
Na
daktari.
kuna kiburi.
Eh.
sinasikia mali sasa, nilikuwa nasema mali tuko nayo sisi wote, alafu mnanifanya kipofu na mnajua mali iko na yule mwanamke mwingine.
Sasa unaona sasa vile unataka kutukoroga. Unasema Ule ndiye ako nayo tena sasa unasema nyinyi mko nayo wote. Sasa nani ako nayo?
Sasa si amesema nikisikia, hata kama sioni nasikia vile anasema. Si amesema ako na mali.
Na nitaziba hata hiyo masikio pia, ni kama unatusumbua hapa.
Hata huyu pia anafaa azibwe, hata huyu akweli
Sisi mimi nilifanya le.
Sasa tena shida inaendea
nini? Eh? Huyu pia
Mimi
wapi?
azibwe kabisa.
Utaki aseme kama ako na mali.
Yaani hii vitu yote we umetumwa na nani kuniua?
Si anasema ako na mali, utaki kusikia sasa unaniingilia mimi.
Hmm?
Unataka nifanye nini?
Mama, huyu ni mwanamke mgani?
Mimi nataka kila mtu apate haki yake.
Sita iko wapi siwapate?
Mom, what kind of woman did you bring to my life?
Unaona? Ray.
The kind of woman that was brought to your life, I want to deal with her.
Na nilikuwa nakwambia.
Kwa hivyo mimi nimekupa nafasi uweze kuzungumza, umeshindwa kuzungumza.
Eh? Nilikuwa nakwambia. Eh?
yawa yawa yawa.
Yawa yawa yawa.
Yawa, yawa. Endelea kuyawa.
Yawa yawa yawa.
Ah, oui.
Mambo inaendeleaje hapo?
I'm fighting for
Me, I don't want to know.
Nasikia kutikuna.
Me, I just want
Nimekupa nafasi uongee ukashindwa kuongea.
Yeah, sema ukweli.
Sasa aseme ukweli kabisa.
Au ongea sasa.
Sema ukweli.
Kwani mmefanya mtoto
Hmm?
sema ukweli.
nini tena anaanza kulia? Nini?
Wacha alie kabisa.
Sema ukweli. Hiyo mali yote iko wapi?
Wacha alie kabisa, wacha alie kabisa.
Daktari, sasa wewe unakuja
Sema ukweli.
Nataka useme ukweli, mali yote iko wapi
watu nini kuharibu
Wacha
yangu?
mali?
Mimi siharibu watu, mimi na
niseme ukweli.
Hata yeye sasa hana
deal na watu.
Kwani
macho.
Sema,
unatubeba kama watoto?
Ah, haya simama hapa sema
sema, sema, sema.
Wacha niseme ukweli.
sasa.
Haya, sema ukweli.
Sasa
Ama niongeze dose.
Ongeza dozi daktari because
Huyu ni kama anataka nifanye niongeze dose huyu.
Ongeza
ongeza dozi kabisa hapo.
Acha niongeze dose kabisa.
Wewe umetumwa, umekuja kwa maisha yangu kuniharibu. Eh?
Hizi ni nini?
Hmm?
Umeharibiwa macho.
Sema ukweli, hiyo
Umeharibiwa macho ama ni nini sasa?
Confess.
mali iko wapi?
Confess. Confess.
Sema ukweli kabisa.
Useme kweli.
Mimi nangoja useme ukweli ama niongeze dose.
Mali iko wapi?
Confess.
Ongeza dose.
Confess.
Mali yangu iko wapi?
mimi ndiye niliambia le tubadilishe kila kitu.
Ehe.
Kwa hivyo leo pia ulihusika?
Aniandikishe mimi kwa hiyo tukiwa na mother in law.
Mbona anakutaja?
Okay, kama uliongea na mimi.
Daktari ulisema alikuwa amefungwa macho kabisa, huyu hakuwa anaelewa kitu.
Eh? Mbona mimi sina mali yote?
Huyu alikuwa amefungwa hakuwa anaelewa kitu, ndo maana
Hakuna mali yote imeandikwa kwa jina yangu.
Na nilikwambia kabisa uachane na mambo ya wanawake wengine.
Wanawake wagani?
Usikii, usikii.
Wanawake wagani? Huyu ni mama amemleta.
Ona sasa.
Kuna
Hmm?
Ona sasa.
rafiki yangu,
Eh?
Raymond, unajua vile ulikuanga na wanawake wengi na huku kwa barabara nikienda nakutana tu na wewe.
Mama, wanawake wagani?
Utaangukia watu
Sijui ni kitu
Wanawake wagani mama?
wewe.
gani sasa unasema nini?
Mama, unajaribu kusema nini?
Utaangukia watu.
Unajaribu kusema nini?
Vile ulikuwa na wanawake na huko sijui nilichukua, nilienda nikachukua huyu mwanamke ndio uende ukafanye nini?
wewe ulikuwa umefungwa macho na huyu ndiye alikuingiza box, maanake alikuwa amekufunga macho, ndiposa umeweza kutajwa hapa.
Really mom? So ukaamua niletee huyu?
Ndio uache kuharibu mali.
Huyu shetani ndio ukaamua kuniletea?
Sio setani na wewe si ni mtoto wa mtu kama wewe.
Eh? Huyu ndio umeniletea aniharibia maisha.
Na wakati anasema mlichukua mali mkaandikisha kwa jina
Utaki nikuguze tena?
Sema ukweli basi.
Si useme basi ukweli, sema ukweli basi.
lake.
Nimesema ukweli wote,
Haya, nionyeshe mali yoyote imewekwa kwa jina yangu.
Ukweli.
mnataka ukweli mwingine mgani?
Si mimi sikukua, mimi nilikuwa.
Na ulete mali yangu yote.
Mimi nilikuwa.
Mgani?
Ulete mali yangu yote yenye uko nayo.
Wewe sema ukweli, mali yangu iko wapi?
Unajua huyo rafiki yangu aliniambia tukienda kwa waganga kila kitu itakuwa yetu na mother in law.
Mali yangu iko wapi? Ongea haraka haraka, mali yangu iko wapi?
You supposed to talk about mali ya property ya huyu.
Mali yangu iko wapi?
Kila kitu iko kwa bank, tuandikishwe sisi.
Hata nyumba iko kwa bank.
Ati muandikishe.
Eh?
Wewe hakuna kitu yote unapata. Kwanza unatoka kwa hii familia. Hmm?
Unajua?
Na urudishe mali
Mali yangu iko
Nipeleke mtoto wapi?
yangu yote.
Nipeleke mtoto wapi?
mtoto mgani?
Mtoto wako.
Huyu hata mtoto sidhani kaa ni wangu.
Na huyo
Mtoto wako.
Lazima nifanye DNA.
mtoto, huyo mtoto, huyo mtoto.
Hai.
Hmm?
Haya.
Hebu kwanza niambieni vile mtanifanya hii macho yangu.
Lazima nifanye DNA.
Sasa mnafikiri tunakaa na nyinyi aje kama sina macho?
Sawa, fanya.
Fanya hivi.
Hey.
Mnataka tuelewane vizuri.
Lazima DNA tufanye.
Shida yangu ni nini?
Mali haya, mali mtarudisha.
Tulia, tulia.
Daktari wauliza maswali ndio tuweze kuwatengeneza.
Na si mali si tuliagana.
Huyu hajamaliza
Kuja hapa, kuja, kuja hapa.
Si tuliagana
hajasema
Tulia, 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 kuja.
tutarudisha mali.
Mali mtarudisha?
Si tuliagana tutarudisha mali.
Nataka aseme utarudisha ama utarudisha.
mali yangu iko wapi?
Lakini sasa nitaonaje sasa?
Bado hutaki kuongea?
Unaona venye yako kiburi. Hmm?
Kwa hivyo mali mtarudisha ama mtarudisha?
Nitarudisha.
Acha tu kusema utarudisha, utarudisha nini na nini na nini zote, nihesabie zote.
Kila kitu umechukua. Sema kila kitu umechukua na mali yangu yote irudishwe.
Daktari, wacha aseme akienda kuficha mengine ndio tuweze kufuata kiundani.
Ni
Haya, sema ile utasema. Unajua ukificha nitajua kitu cha kufanya.
Ile pesa yote amekuwa amekitumiwa le nitarudisha, na ile nyumba nilikuwa nimejiandikisha. Tukiwa na mama.
ulijiandikisha.
Kwa hizo ni
Unasema ulijiandikisha.
Hey. Murudishe mali yangu. Mimi nataka tu mali yangu.
Kwa hivyo baby, I'm fighting for our property, baby.
No, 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 no. I'm the one who contributed.
Baby, I can't allow this.
I need all my money.
I can't just throw away 10 years.
Nataka pesa yangu. Nataka pesa yangu.
Tutawarudishia.
Utarudisha kila kitu.
Tutarudisha.
Daktari, haina haja ya kukula maneno mengi sana, si ni kweli? Tuwape muda tuone kama watarudisha, na wasiporudisha sisi tuko hapa kudili na wao. Daktari, I believe in you na naamini, I always believe kuwa there's nothing impossible, si ndio?
Vile mimi sioni sasa, sijui vitu nitafanya.
Daktari, utawatengeneza nje ya kamera tuone vile itakuwa because lazima tufuatilie kiundani tuweze kujua ni vipi mambo inakuwa fresh fresh barida. Daktari, mimi nakuaminia sana na thank you for the good work.
Amen.
Na wewe hata ukiangalia hivyo na macho hiyo ya huruma, sijui macho gani.
Mimi hata ukiwa wapi, mimi missile natuma tu, na mimi sichoki kusaidia watu. Watu wako Marekani, Australia, wapi wapi, nawapa nafasi. Mnisumbue, mnisumbue na mashida ambazo mko nazo. Mimi niko tayari kuwasaidia kwa kila kitu. Mimi missile natuma kila mahali, hakuna kazi siwezi ifanya mimi.
Sawa daktari, mazee tunaamini kabisa kila kitu kwa fresh fresh barida.